Kumshuhudia mke wangu. Kuna siku baba uliombea matumbo ya wanawake kwamba apate ujauzito.
Tumbo. Ndio.
Sasa mke wangu alikuwa hayupo.
Ndio.
Nikashika tumbo kwa ajili yake.
Ndio.
Baada ya kushika tumbo kwa ajili yake nikamwambia Mungu, naomba mtazame mke wangu. Kweli Mungu ametenda, mke wangu yuko mkoani anafanya kazi, lakini pia vile vile ana ujauzito na alinishanipigia simu. Cha pili,
Piga Yesu makofi ya shangwe jamani. Ameshapokea.
Aisha pokea baba.
Safi.
Cha pili, napenda kumshuhudia mdogo wangu yupo Ifakara, alikopo anaumwa sana. Ilikopo siku ya Jumatano akanipigia simu, kaka, mimi nakufa, nimeenda hospitali ya Mkata, sina kitu chochote. Mbona kaka, naomba nitumie hela. Nikamwambia mdogo wangu, mimi sina kitu, ila tu kwa imani naomba unyoshe mikono juu, mimi nitaomba kwa ajili yako. Nikaomba, nikamwambia mdogo wangu hapo imeisha. Sasa pale pale nilikopo nasubiria siku ya Ijumaa Kuu ya mkesha ule, nikasemaje, naenda na neno hili moja tu kanisani, naenda kuomba hilo hilo kwa ajili ya mdogo wangu. Nikafika hapa nikaomba, wenzangu wanaomba kila kitu, lakini nikaomba neno moja tu, mdogo wangu apone. Nikaja hapa nikaomba, nikaomba, nikaomba. Tulimaliza nafikiri saa 8 na dakika kama 26 tukaondoka. Nikaenda nyumbani nikalala. Saa 12 mdogo wangu ananiambia, kaka, nimepona, kichwa kiumi, sijisikii kitu chochote. Nikamwambia mdogo wangu hiyo imeisha, kwa sababu baba alisema imeisha, hiyo imeshaisha. Mimi sasa nasema moyoni hiyo imeshaisha. Na hapa nilipo najiandaa naenda shambani. Nikamwambia mdogo wangu haina shida, sijamgia hata kitu chochote. Hii ndio shuhuda yangu.
Piga Yesu makofi jamani. Mungu akubariki kwa upendo na kwa moyo wa imani. Mungu akubariki na kuzidishe kwa vile ambavyo hujaomba. Mungu akutendee. Na linde familia yako na linde maisha yako. Amen.